Bwana, ulikuwepo uwanjani na wewe ni mpinzani wa Yanga Afrika. Matokeo haya umewapokeaje?
Mimi nimewapokea fresh. Nimewapokea fresh kabisa na game iko mzuri. Mbeya City wamecheza mpira mzuri na nafasi walikuwa nafasi ya 4 wapo, wamesali kwa nafasi ile. Na ubora ulionyesha leo. Leo nimeona mpira mzuri, nimeenjoy mpira leo.
Nani kwako alikuwa mchezaji na man of the match katika mchezo wa leo?
Jina simfahamu ila sio kwangu mimi, najua kwa Tanzania wote. Fullback namba 5 anaocheza Mbeya City, yule white namba 20. Nakwambia kwamba yule ndio fullback kweli namba 20 anaocheza pale nyuma hapa.
Yaani yule ndo ameutwanga kweli.
Yaani yule ndio amepiga mwingi. Ndio maana mpaka akafanikiwa kupata goli, ukaja mchezaji fulani sasa ile kutafuta penalti na pia wamekosa.
Kama ingekuwa unapewa nafasi sasa, ungewashauri nini uongozi wako wa Simba kuhusu yule beki?
Wamchukue sasa tufaa. Sio tufaa.
Okay, kwa mchezo unaofuata sasa, kwa upande wenu nyinyi Simba Sports Club mnahisi kwamba sasa mmeanza kuwatishia Yanga Afrika ambao walishaanza kujiaminisha kwamba msimu huu unaweza kawa ubingwa wao?
Yaani mimi naamini kwamba ubingwa si unachukua Simba Sports Club. Yaani kwa ubingwa si unachukua sababu kuna ile mechi iliyocheza FA imetupa mwamko kidogo. Na kwenye ligi tuliocheza ile tayari kwamba tempo inaanza kupanda juu na mimi hata mchezo wa kesho tutafanya vizuri.
Wanasema kwamba mwamuzi kama amekataa bao ambayo nafasi ilikuwa wazi kabisa ya Fiston Mayele. Kwanza
Amna. Amna ile offside ile. Tami huzuni nikao kwa upande wa mashabiki wa Mbeya City niangalia vizuri kabisa kwamba ni offside.
unatoka nani bwana?
Bwana mimi naitwa Saidi Cheleani.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Mbagala, sio mbali na hapa.